Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ama kwa hakika nimekuja na nasaha hii fupi kupitia malezi sisi wazazi kwa watoto wetu. Kuna makosa makubwa sana ambayo leo yanatugharimu pale tunapoipuuza upande wa malezi. Ama mtu anaamua kulea anachofikiria yeye, ama anavyoangalia mazingira yaliyomzunguruka. Fulani analea hivi, mji fulani unafanya hivi, au bara fulani linafanya hivi, akaacha malezi sahihi yaliyopo katika Qur'ani na Sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na zawadi bora ambayo mzazi anaiacha kwa mtoto wake si majumba, si magari, si urithi wowote ule, mashamba na kadhalika, bali anapomwachia tabia, adabu iliyokuwa nzuri. Pale aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma nahala walidun waladah min nahl afdal min adabin hasan, hajapata mzazi kutoa zawadi ambayo ni bora zaidi kuliko kumfunza mtoto wake tabia njema. Tabia njema ni mtaji, tabia njema ni msingi wa maisha ya kijana, lakini pia maisha ya mustakbal baada ya wewe kuwa umeondoka duniani. Ukiacha tabia njema kwa mtoto wako, kila ulichokiacha kitaendelea kuwa na manufaa nawe hata kama umekufa. Ukiacha nyumba itafanyiwa kheri, ukiacha gari litaenda katika kheri, kila kitu kitakuwa ni kizuri kwa tabia kuwa njema. Kwa haya naihusia nafsi yangu na kukuhusieni, tuwalee watoto kama alivyoamrisha Mtume, kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.